Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na tiba za asili, visomo na dua mbalimbali, karibuni katika chaneli pendwa hii ya elimu ya mitishamba na dua. Ndugu zangu, awali kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia afya iliyokuwa njema, lakini isitoshe tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya iliyokuwa njema wale ambao wana maradhi mbalimbali. Kama mtu yoyote yule ana maradhi, labda anaugua, ana tatizo, basi tumwombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika afya yako na Mwenyezi Mungu akuondoshee hayo maradhi ambayo ulikuwa nayo. Ndugu zangu, natoa pongezi kwa Mwenyezi Mungu kwanza, shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pongezi kwa nyinyi pia, kwa maana channel yetu pendwa inaendelea kukua kwa kasi, alhamdulillah rabbil alamin. Juzi tu hapa tulikuwa na subscribers 200, lakini leo mpaka muda unavyozungumza subscribers wapo zaidi ya 700. Ndani ya siku mbili tu subscribers wameongeza kwa kasi sana, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, kuna hii dua naileta hapa leo, dua ambayo ya kuisoma wakati wa kujamii au wakati wa kumwingilia mkeo. Kama ni mwanaume basi utaisoma, kama ni mwanamke wakati unaingiliwa na mume wako utaisoma. Hii dua Mtume alitufundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuacha kitu huyu bwana, alitufundisha vitu vingi sana. Miongoni katika vitu ambavyo vitufundisha ni hii dua, ambapo dua hii amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, lau kwamba mmoja wenu pindi anapomwendea mke wake basi aseme dua hii, na dua yenyewe ni kusema tu bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna mina shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana. Pia unaweza kusema hivyo. Maana au tafsiri ya dua hii ambayo ni fupi tu ni kwamba bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Allah, jannibna shaitana, tuepushe na shetani, wajannib shaitana, lakini isitoshe tunakuomba ukiepushe na sheitani, ma razaktana, kwa kile ambacho utakachoturuzuku baada ya tendo hili. Nadhani dua hiyo ishatosheleza. Bismillahi, kwa jina la Allah, Allahumma, ewe Mola wangu au ewe Mola wetu, jannibna shaitana, tukinge sisi na shetani, wajannib shaitana, na ukikinge na sheitani, ma razaktana, kwa kile ambacho utakachoturuzuku. Dua mitosheleza hiyo. Ndugu zangu, kwa nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua hii? Kwa sababu hii, miongoni mwa sababu zinazowapelekea watu wengi sana ambao wana mashaitani, basi mashaitani hawa huwaingia wazazi wao kipindi kile ambacho wanafanya tendo la ndoa. Katika kipindi ambacho miili ya watu huwa michafu kwa baadhi ya watu, ni kile kipindi cha tendo la ndoa, kabla hajasoma dua. Na hasa hasa wazazi wa sasa hivi, hata lile tendo kuliendea wanaliendea kiuchafu, kwa kufanya vitu vya kiuchafu zaidi. Na nikisema hivyo, nadhani wajuzi watakushanaelewa, walimu wameshanaelewa. Sasa endapo vitendo vyenyewe vinafanya kwa uchafu, watu dua hawasomi, na baada ya tendo lile kuna kitu kinachoruzukiwa. Baada ya tendo imeingia mimba, sheitani huwaingia watu muda ule ule wa mimba. Simulia vizuri hapo eh? Vipo visa vingi tu. Sheitani anazungumza juu siku ya kwanza kumuingia huyu mtoto, kipindi kile ambacho mama yake afanya tendo la ndoa na mume wake, nikasema atachoruzukiwa humu cha kwangu mimi. Baada ya muda mwanamke apata ujauzito, jini yupo tu. Mimba inakuwa, jini yupo, tunaangalia mtoto kazaliwa, basi mtoto jini anakuwa tayari wa kwake. Baada ya muda anza kumsumbua sasa, nimepandisha mimi babu yako mimi kadha kadha kadha. Ndio mashaitani wanavyowasumbua watu kama hivyo. Kwa hiyo tunachopaswa ni kitu kimoja, Tuzingatie hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazungumza hivi, hajazungumza kwa kukurupuka. Mtume kazungumza hivi, hajazungumza kwa matashi yake tu, mada azungumze. Katoa elimu kubwa sana hapa. Tunapaswa wakati wa kwenda kwa ijimai tuwe watu ambao wenye kumwomba Mwenyezi Mungu. Angalia dua yenyewe inavyoanza, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma jannibna shaitana wa jannib shaitana ma razaqtana. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utukinge na shetani sisi wawili, mimi na mke wangu, utukinge na shetani. Lakini pia tunakuomba ukikinge na shetani kile ambacho utachoturuzuku baada ya tendo hili. Baada ya tendo imepatikana mimba, basi Arabi kinge hiyo mimba. Baada ya mimba kuna mtoto, basi Arabi mkinge huyu mtoto kutokana na huyu huyu sheitani. Mtume anasema mwenye kusoma dua hii, mwenye kusoma hii dua kipindi ambacho wazazi wawili wanafanya tendo hili, Mwenyezi Mungu akajalia lile tendo akapatikana mtoto, basi sheitani hatomchezea huyo mtoto abadan katika maisha yake yote. Sheitani hataweza kumchezea huyo mtoto kivyo vyote vile, hataweza, kwa utukufu wa hii dua ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunasumbuliwa sana mashaitani. Tunaposema shaitani ni majini na mashaitani wengine ni binadamu. Utakuta mtoto kila siku mara kapandisha, mara kadha, mara kadha, mashaitani ya kijini yashamsumbua. Utakuta mtoto katika hali ya utoto wake mpaka mtu mzima, kila siku wachawi wanamchapa tu, wanamloga tu, wanamloga hivyo. Tayari mashaitani ya kibinadamu wanamsumbua. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake hapo katika mazingira kwa mazuri. Lakini ukimlilia Allah kwa kumtawakal kwa Allah kwa nguvu zaidi, Allah atakufanyia pesi zaidi. Ndugu zangu, hii ni dua ambayo tumeelezea kwa uchache kutokana na faida za kusoma dua hii ya wakati wa tendo la ndoa na kumwingilia mke wako, basi soma dua hii. Hii dua usomaji wake upo aina mbili. Kuna baadhi ya mashekhe wanasema ule muda wa kushusha mzigo ndio usome hiyo dua. Je, utaweza kuvumilia? Utaweza kuhimili? Kama unaweza sawa, soma. Lakini kama huwezi muda huo, basi ule muda ule ule ambao mpo sehemu ya faragha, kabla hujamuingilia, sema bismillahi Allahumma jannib shaitana wa jannib shaitana ma razaqtana. Baada ya hapo anza na mambo yenu. Cha kuzingatia wakati unaingia katika jambo hili, jiepushe na zile shubuha mbovu mbovu, matamanio ya ajabu ajabu yale, jiepushe nayo. Kama kuna kitu unakihisi dini ya Kiislamu hakiruhusu wakati tendo la ndoa, basi usikifanye. Maadamu dini hairuhusu, usikifanye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe.